Niwaambieni, Chadema imepanga kuandamana kuelekea Ikulu Magogoni, ndio mpango wao, kwamba waende kumshinikiza rais kwenye matukio ya utekaji. Hivi kweli jameni, leo tukio moja linamuibua kila mtu, linaibua mabalozi, limeibua sijui mzee Butiku. Nimwambia wale wakina mzee Butiku achana nao kwa sababu wanapewa vimemo. Leo viongozi wa kanisa wanaheshimika, wanapewa vimemo. Leo unampelekea mtu unamwambia zungumza hiki kwa sababu tu ya kuisupport Chadema. Lakini tukio ni moja tu. Lakini matukio ni mengi yameshatokea, na sisi wengine tulikuja kwenu waandishi wa habari mtusaidie kutufikishia ujumbe, na sisi tulitekwa na Chadema hao. Lakini ndugu wa Tanzania, ikumbuke kuwa jambo hili si geni, tayari Mheshimiwa Rais amelitolea ufafanuzi na ameshazungumza, amelitolea maelekezo uchunguzi wa kina ufanyike kwenye matukio yote ya kuteka yaliyotokea nchini na taarifa ipelekwe kwake mezani kwake. Lakini jambo la pili ambalo nataka tuzungumze, ndugu zangu waandishi wa habari, ni Chadema wanategemea kuwaleta wakufunzi 12 kutoka Kenya, ambao wanakuja kwa ajili ya kuwafundisha namna bora ya kuandamana. Eti Chadema wametafuta wakufunzi 12 wa Gen Z waje nchini wawafundishe namna ya kuandamana tarehe 23, na ndio kikao kimefanyika kule Arusha. Ndio mwenyekiti unaona amedanganywa na hao wanaotokea Tarime, wanatokea Kenya, wanakuja kupita Tarime, wanakuja huku. Lakini jambo jingine ambalo nataka niwaambie, hatari sana. Jambo hili ni hatari sana kwa ustawi wa taifa letu. Leo taifa letu ni taifa lenye amani na utulivu wa hali ya juu, na mataifa mengi duniani wanalisifia. Ni taifa ambalo wafanyabiashara wanafanya biashara kwa utulivu na amani, na mama amelienda taifa vizuri. Na ndio maana akawaambia hawa wenzetu wapinzani hawa, njooni, mimi na fuara zangu hapa, njooni tuzungumze. Mtu yoyote awe huru kuzungumza na mama. Na wengine akawaambia ambao mko nje ya nchi, njooni, Lema rudi, usiogope, njoo nchini, ishi kwa amani na utulivu. Wewe nani anaishi kwa mfalme huyu nani, Tundu Lissu huyu, rudi, taifa hili ni la amani, na ukiwa na shida njoo niambie. Lakini leo wanataka kumsabotage, wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Leo wameandaa vijana wako kule kwenye shamba lao Kibaha. Mzee Sabodo aliwapa shamba Kibaha pale, ambao hilo shamba la Kibaha sasa niwaambieni ambalo wanataka kufanya, baadhi ya viongozi wa Bavicha wa Hamasa na Red Brigade watapitia mafunzo katika shamba la chama lililopo Kibaha. Pia wanategemea kuwa na wanajeshi wastaafu makomando ambao watakuwa chini ya Alfan Bwire. Nitakuja siku moja kuambieni Alfan Bwire ni nani. Alfan Bwire ni kama mzee Kibao, Mungu amrehemu. Sawa? Alfan Bwire ndiye anaendesha hicho kitengo. Kwa hiyo sasa hivi anatafuta baadhi ya wanajeshi wastaafu anawakonvinsi njooni huku sisi tofauti ili kuvuruga amani ya taifa letu. Kwa hiyo pale Chadema makao makuu pale Mikocheni wameandaa ka kitengo fulani ka Red Brigade ambako kaka chini ya Alfan Bwire, ambao wanatengeneza wanajeshi wastaafu wakae mule ndani tarehe 23 watengeneze taharuki katika taifa letu, waandamanishe watu eti kisa tu kumshinikiza rais. Hivi unaweza kumshinikiza rais? Huyu ni rais anamaliza miaka yake, akimaliza anaingia miaka yake mitano, kama anamwachia mtu mwingine kijiti. Kwa hiyo rais huyu ni wa kikatiba. Huu rais ni wa kikatiba. Leo mnataka kumsabotage rais kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo ambazo mmedanganywa na mataifa, baadhi ya mataifa ambayo yanawadanganyeni, yanawadanganya, oh sisi tutafanyaje, tutawasaidia, tutawapa misaada, kwa hiyo hakikisheni mnatengeneza taifa la fujo. Waliona, mimi nakumbuka siku moja walipewa hizi 4R za mama hizi pale Kass Konrad na Stiftung ya Ujerumani, wale Wajerumani waliwaambia, lakini si mama amewapa 4R, sasa mnataka nini kingine? Kwa wakaona wanakosa misaada. Kwa hiyo ndio maana mdogo mdogo kwanza wakaanza wakatafuta system ya kwenda Ngorongoro, kuvuruga tu mambo ya Ngorongoro. Bahati nzuri akapoa. Wakaenda Mbeya, sijui siku ya vijana, kuvuruga tu. But hivi jamani, najiuliza hizi 4R za mama, upendo aliowaonyesha hadi wana CCM tukawa tunaumia, upendo wa hali ya juu, leo ndio wanamfanyia hivi. Lakini sio mbaya, wao wavuruge, watake kuvuruga amani, na bahati nzuri jeshi lipo, na jeshi tunawaambieni, mkitaka tuwape ushahidi upo. Wengine si tumetekwa, mtuite, mtuambie, tuwaeleze nini ambacho walitufanyia, walitupeleka wapi. Mimi ndio najua machungu, mimi ndio najua machungu ya kutekwa, na ninapoona rais anazungumza kwa uchungu napata moyo. Anazungumza matukio yote yatafutwe.
Ufumbuzi wajue ni nani muhusika, awe mtu wa serikali, awe mtu wa nani, aweke. Kuteka watu sio kitu kizuri, kuumiza watu, kuwa watoto. Sasa leo jameni, tukio moja limebasi, imekuwa taharuki nchini. Leo wakufunzi 12 kutoka Kenya wanakuja, afu tena wanasemaje? Hawa wanachama wao wa mikoani hawa wanaokuja tarehe 21, wanachama wao kutoka mikoani wanaingia hapa Dar es Salaam tarehe 21, wanatakiwa wapande basi tofauti tofauti. Wakifika Dar es Salaam waende moja kwa moja makao makuu, au watapewa maelekezo mengine kwa sababu wanawasiliana na kanda zao. Kwa hiyo wanaleta vijana na vijana wengi wanachukuliwa Tarime. Namuonya Heche asitake kuumiza vijana wetu wa Musoma kwa ajili ya maslahi yao binafsi ya kutafuta starehe, kwa sababu wao mwisho wa siku watapanda ndege wataondoka. Heche, usitumike kuleta vijana kutoka Tarime sijui Mapanga kama ulivyotumika kuvuruga uchaguzi wa kipindi kile Kafulila anagombea, ukaleta mapanga ukaleta nini pale Kizi Hoteli. Leo mnaenda kudanganya watoto wa Tarime, ndugu zetu, mnaenda kudanganya watu kutoka nani Kenya, eti waje waandamanishe watu wamsabotage rais ambaye amewapa upendo wa namna hiyo. Lakini mimi nawaambia ipo siku atakuja kusema huyu mama, ipo siku rais atakuja kuzungumza, na atazungumza, hamtaamini macho yenu, kwa sababu mnataka mumsabotage, mvuruge nchi, amani na utulivu, eti kwa sababu ya tukio hilo. Basi mbona matukio mengi yalitokea tukuona mnafanya hivyo? Ni kwa sababu ya upole wa mama, kwa sababu ya utu. Jameni. Kwa hiyo mimi nasema ndugu zangu, hebu tusubiri tarehe 23, lakini jeshi letu lichukue maamuzi magumu, lisiwavumilie watu hawa, watu ambao wanatengeneza mazingira ili uchunguzi wa jeshi la polisi usimame, usifanye kazi.